Kamanda, tumepokea taarifa ya ajali ambayo imetokea katika mkoa wako wa Kaskazini Pemba. Tunaomba kufahamu undani wa tukio hili.
Ni kweli kuna ajali ambayo imetokea leo tarehe 14 mwezi wa 9 2022 katika maeneo ya Kiungoni, wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, ambao kuna gari ya Kanta ilikuwa imechukua wafanyakazi na vitu mbalimbali, wanatoka katika hotel, wanatoka ujenzi Shumba, ambapo wanajenga jengo la soko, na kufika katika maeneo ya Kiungoni, kuna gari ya abiria ambayo ilikuwa imepakia abiria ya Chake Konde, na kutokana na gari hizo zilikuwa zina mwendo wa kasi, zilikutana uso kwa uso katika maeneo ya Kiungoni na kusababisha hapo katika ajali hiyo watu wawili walifariki hapo hapo, ambayo ni mtu wa miaka 50 wa kiume na kijana wa kiume wa miaka 10. Na pale ambapo majeruhi karibuni 22 walipelekwa katika hospitali ya Micheweni, na baadaye akaongezeka mwingine mwanamume wa miaka 40 ambaye pia amefariki. Kwa hiyo mpaka sasa hivi katika ajali hiyo wamefariki watu watatu ambao wote ni wanaume, na hivi sasa hivi kuna majeruhi karibuni majeruhi 21 wako pale Micheweni wanaendelea kupata matibabu,
Na
akiwemo na dereva yule ambaye wa gari ile ya Kanta ile iliyochukua wafanyakazi.
kamanda, tukio hili labda lilitokea wakati gani?
Hili tukio limetokea majira saa 12:15 hapo maeneo ya Kiungoni.
Na kwa taarifa ulizokuwa nazo kamanda, magari yote mawili yalikuwa na takriban watu wangapi na ambao wamenusurika ni watu wangapi?
Kwa ujumla kama nilivyokuambia, hii gari ya abiria ilikuwa ina watu 20, na ile gari ambayo ya mizigo ambayo ile toka ya Kanta ilikuwa ina watu karibuni 13. Kwa hivyo katika hao watu watatu wamefariki na wengine karibuni 26 ndio ambao wameumia, ambao wako hospitali wanaendelea na matibabu, na katika hao watu wanne wameruhusiwa kwenda kurudi majumbani, lakini hivi ninavyokuambia kama wengine wanaendelea na matibabu, wako katika hospitali ya wilaya ya Micheweni.
Wito wako kwa madereva hususan?
Wito wangu kwa madereva kwa ujumla, kutokana na barabara zetu bado hazijakuwa katika hali ambayo ya kwenda kwa mwendo wa kasi, hususan katika maeneo yenye mipindo kama hapo palipotokea ajali, basi ni vyema tufuate taratibu za barabara, kwamba kila mmoja dereva aangalie mwendo ambao si wa kasi, kwa sababu mwendo wa kasi ni wa hatari, na ndio maana hao madereva wote wawili walikuwa wanakwenda kwa mwendo wa kasi sana na kusababisha watu hao kufariki. Kwa hivyo kwa ujumla ni kwamba madereva tufuate utaratibu wa barabara ili kunusuru ajali zisitokee mbaya kama hivi.
Nikushukuru kamanda.